Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Mwili wa hayati Askofu Mkuu Desmond Tutu wawasili katika kanisa kuu la Mtakatifu George mjini Cape Town, ambapo utalala kwa siku 2 kwa heshima ya kitaifa. Nchini Tanzania, jamii ya wafugaji wa Kimasai wanaoishi katika kijiji cha Mitundu Rieni wilayani Bagamoyo bado wanaugulia maumivu ya ukame wakati ya mwezi Septemba na Novemba.
Naam.
Na hii leo katika makala maalum ya mwisho mwaka tutamulikia spoti.
Naam. Sawa.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Vikosi vya usalama nchini Sudan vimewarushia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji walipokuwa wakikaribia ikulu ya rais katika mji mkuu Khartoum. Maelfu ya watu walikaidi agizo la kusalia nyumbani kwa kupinga mapinduzi ya mwezi Oktoba mwaka huu, huku simu na intaneti zikizimwa katika jaribio la kuwazuia wanaharakati kuhamasisha watu. Kamera mpya za uchunguzi zimewekwa kwenye njia kuu na madaraja katika mto Nile yamezuiliwa kwa makontena za usafirishaji. Hata hivyo, maandamano yameripotiwa kufanyika katika takriban miji mingine mitatu ya Sudan. Chama cha upinzani nchini humo kinasema karibu watu 50 wameuawa na mamia kujeruhiwa katika msururu wa maandamano yaliyofanyika tangu mapinduzi yalipoanza nchini humo. Rais wa zamani wa Afghanistan Ashraf Ghani amesema uamuzi wake wa kutoroka nchi mwezi Agosti mwaka huu ulifanywa dakika chache tu baada ya vikosi vya usalama vya ikulu yake kumwambia hawawezi tena kumlinda au mji mkuu, kwani Taliban tayari walishachukua udhibiti wa Kabul. Matamshi yake ya kwanza kuhusu safari yake ya ndege yanajiri katika mazungumzo na mkuu wa majeshi wa zamani wa Uingereza Jenerali Sir Nick Carter kwenye kipindi cha leo cha BBC Radio 4. Ghani amesema mshauri wake wa usalama wa kitaifa Daktari Hamdullah Mohib alimwonya vikali kuhusu usalama wake.
If I take a stand, they will all be killed. And they were not capable of defending me.
Ikiwa nitachukua msimamo, wote watauawa na hawakuwa na uwezo wa kunitetea.
And My literally scared more than 2 minutes.
Na Daktari Mohibi aliogopa sana.
My instructions had been to prepare for departure from Khost.
Hakunipa zaidi ya dakika 2. Maagizo yangu yalikuwa ya kujiandaa kuondoka.
He told me that Khost had fallen and so had Instructions had prepare for departure from Khost.
Kwa Khost, aliniambia kwamba Khost alikuwa ameanguka na pia Jalalabadi.
He told me that Khost had fallen and so had I did not know where we were going.
Sikujua tutaenda wapi. Tulipoondoka tu ikawa wazi kwamba tunaondoka.
Only when we took off, it became clear that we were leaving.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni ghafla.
So this really was sudden.
Jeshi la wanamaji la Indonesia linavuta mashua iliyowabeba wakimbizi 100 Rohingya kutoka Myanmar hadi ufukweni katika mkoa wa Asa. Hatua hiyo inafuatia maandamano ya wavuvi wa eneo hilo wakitaka mamlaka husika kuwaruhusu wakimbizi hao kutua. Wavuvi wa Asa wamekuwa wakisafirisha chakula na maji kwa watu wanaokabiliwa na njaa ndani ya boti hiyo tangu alipopata meli hiyo iliyoathirika kwa mara ya kwanza siku 5 zilizopita. Umoja wa Mataifa uliunga mkono wito wa wavuvi wa kuwapokea wakimbizi hao, jambo lililopelekea mamlaka ya Indonesia kutengua uamuzi wa awali wa kuisukuma mashua hiyo ndani ya maji ya Malaysia. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu nchini Afrika Kusini wanatoa heshima zao za mwisho kwa marehemu askofu mkuu na mwanaharakati aliyepinga ubaguzi wa rangi Desmond Tutu, ambaye mwili wake umelazwa katika kanisa kuu la Anglikana la St George mjini Cape Town. Mrithi wake Askofu Mkuu Thabo Makgoba anaelezea kuwa ni wakati wa huzuni, lakini pia wakati wa kushukuru kwa maisha mazuri aliyoyaishi. Akizungumza katika ibada ya ukumbusho huko St George, meya wa Johannesburg Mpho Phalatse anamkumbuka Tutu kama kiongozi aliyefanya kazi yake kwa uweledi.
While he was dean, he stood right here at this very pulpit, challenging the apartheid regime of the time.
Wakati Desmond Tutu akiwa kiongozi mkuu, alisimama papa hapa kwenye hekalu hii akipinga utawala wa kibaguzi wa wakati huo, na bila uoga wala upendeleo aliendelea kusema dhidi ya dhuluma ambayo watu wetu walikuwa wakikabiliana nayo, naye akatabiri.
And without fear or favor, he continued against the injustices that our prophesied this nation, bringing the correction where it was needed,
Alizungumza maisha ndani ya taifa hili, akileta marekebisho pale yalipohitajika, akakaripia pale palipohitajika, na akatoa mafundisho ya kuelimisha watu.
where it was needed, teaching where teaching was needed, and upholding it all with the humor that he was known for.
Na bila shaka alifanya yote kwa ucheshi ambao alijulikana nao.
He was a father loves unconditionally, and a father never gives up on his children.
Alikuwa baba, baba anayependa bila masharti, na baba hakati tamaa kwa watoto wake.
He was a father loves unconditionally, and a father never gives up on his children.
Hakuacha kamwe ndoto yake kwa nchi yetu tuipendayo.
Never gave up on his dream for our beloved country.
Na hatimaye ni kwamba mamlaka ya kusini mashariki mwa Bangladesh imefutilia mbali sehemu za fukwe za bahari maalum kwa wanawake na watoto baada ya kuwepo kwa malalamiko kuhusu ubaguzi wa kijinsia. Eneo hilo tofauti lilizinduliwa Jumatano kufuatia maombi kutoka kwa wanawake wahafidhina katika nchi hiyo yenye Waislamu wengi ambao walihisi aibu na kukosa usalama katika eneo lenye watu wengi. Lakini uamuzi huu ulizua mtafaruku mkubwa mtandaoni, huku wengi wakishutumu mamlaka kwa kuwapendelea Waislamu wenye msimamo mkali. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla akiwa studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi. Tuanzie Afrika Kusini. Mwili wa hayati Askofu Mkuu Desmond Tutu umewasili katika kanisa la Mtakatifu George mjini Cape Town ambapo utalala kwa siku mbili kwa heshima ya kitaifa. Tutu, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli ambaye alisaidia kukomesha ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, alifariki Jumapili akiwa na umri wa miaka 90. Mazishi yake rasmi ya kitaifa yatafanyika tarehe 1 Januari baada ya kipindi cha kulazwa ili kuruhusu waombolezaji kuuaga mwili wake kwa mara ya mwisho. Ann Ngugi anaripoti.
Mapadre walichoma uvumba wakati jeneza la mwenda zake Askofu Mkuu Desmond Tutu la Misonobari likibebwa ndani ya kanisa kuu. Mjane wa Tutu, Bi Lea, alitembea nyuma polepole wakati jeneza likiingia katika parokia yake ya zamani. Umma utaweza kutoa heshima zao kwa kiongozi huyo wa kidini anayeheshimika sana, nguzo muhimu katika mapambano ya kukomesha mfumo wa ubaguzi wa rangi uliotekelezwa na serikali ya wazungu wachache dhidi ya weusi walio wengi nchini Afrika Kusini kuanzia mwaka 1948 hadi mwaka 1991. Askofu mkuu wa Cape Town Thabo Makgoba alisema kwamba waombolezaji watakuwa wakisherehekea maisha marefu ya Desmond Tutu ambaye alikuwa amejipatia jina la utani Arch.
This is a sad moment, but
Hii ni siku ya huzuni, lakini kama Mkristo ni wakati wa neema ambapo tunasema asante Bwana kwa zawadi ya maisha ya mtu aliyeishi vyema. Na kwa misingi ya Biblia ambayo imeorodheshwa miaka 70 kama umri wa wastani wa binadamu kuishi, Desmond Tutu amepitiliza miaka hiyo, na kwa hiyo hii leo asubuhi jamii yake ya karibu walikuwa na wakati wa ARCH na wakampa heshima zao za mwisho kwake ARCH.
Ibada za ukumbusho zitafanyika kote Afrika Kusini, huku usiku wa karibu wa ukumbusho na marafiki zake wa karibu utafanyika baadaye. Baada ya mazishi ya Jumamosi, mabaki ya Tutu yatachomwa na majivu yake kuwekwa katika kanisa kuu ambapo alihubiri kwa miaka mingi. Kengele za kanisa kuu hilo zimekuwa zikilia kwa dakika 10 kila saa 6 mchana tangu kifo chake. Yatakuwa mazishi rahisi kulingana na matakwa yake. Hakutaka majivuno au matumizi ya kifahari, wakfu wake ulisema, na kuongeza kuwa hata aliuliza jeneza liwe la bei nafuu zaidi.
Tuelekee Tanzania sasa ambapo jamii ya wafugaji wa Kimasai wanaoishi katika kijiji cha Minduturieni wilayani Bagamoyo wanaugulia maumivu ya ukame wakati ya mwezi Septemba na Novemba. Wafugaji wengi wamepoteza idadi kubwa ya mifugo na wana wasiwasi na hali yao ya chakula siku za usoni, kwani wao wanategemea zaidi mifugo. Igan Sala alikuwa huko na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ukali wa harufu ya mizoga haulingani na maumivu walionayo wafugaji hawa.
Huyo huyo anazaa tu, anashindwa kuamka moja kwa moja, analala pale pale na anakufa pale. Ndama yake naye hana maziwa, hana chakula, hakuna. Tumejaribu kuwapa uji, hakuna. Tumejaribu kutafuta chemshia miti tu, miti shamba anywe, hakuna.
Wamefanya kila waliloliweza kuinusuru mifugo yao.
Wakaenda wakamuomba Mungu, wengine wakafuata matambiko yao, mvua inyeshe nini, hakuna. Wameenda wengine wakawa madaktari. Ng'ombe akiona na mimba karibu anakufa na operesheni, hajakufa, anatoa mtoto, na wanalisha siku mbili tatu, ile mtoto anakufa. Kwa hiyo yani watu wamehangaika sana.
Naomi Machengo ni mama kwenye moja ya familia hizi za Kimaasai. Anasema Utajiri wao umepukutika.
Tulikuwa na maziwa, tulikuwa tunauza maziwa kama lita 20 hata 30, lakini kwa sasa hivi hata ya kunywa watoto wanakosa. Kwa hiyo yani moja kwa moja tu niseme kwamba ng'ombe wameisha.
Hofu yao kwa sasa si kukosekana kwa malisho, bali chakula cha kwao na familia zao.
Kwa sababu chakula naye sasa hivi vimepanda bei mno. Sasa tunanunulia na nini? Na zile ng'ombe zilizobaki ambaye sasa hivi tunainua, huwezi kuuza ukapata kitu chochote kile. Kama hapa mimi nilivyo, nina familia ya watu 20, sina hapa nini. Chai tu tunakunywa sisi ni lita 10, na tunakunywa lita 10 ya maziwa, hatuweki maji, lakini sasa hivi ni rangi.
Moringe Samsindo ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mindu Turieni. Anasema wameathirika zaidi kutokana na maeneo yao ya malisho kuvamiwa na wakulima.
Hii ni shida, sababu kuna wengine wanajaribu kutaka kujiua na wasihi. Kwa hiyo bado ni shida, tumevamiwa na watu ambao wameenda kulima maeneo ya malisho.
Nilimtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Diozile, Omari Saidi, ambao wanatuhumiwa kuvamia maeneo hayo ya malisho.
Wakati huo tupo hapo kwenye hiyo kata ya Lugoba hakukuwa na tatizo lolote, na sisi vitongoji vyetu vikisoma hapo hapo kwenye hiyo kata, vitongoji tunavyo vitano, na hicho Makole ambacho wanachoelewa wao cha kwao, hicho kitongoji ni cha Diozile.
Ufugaji wa kisasa unaozingatia idadi ndogo ya mifugo toka kwenye kosafu bora umekuwa ukihimizwa kwa jamii ya wafugaji ili kuepuka madhila kama haya nyakati za ukame. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Naam, kama ulivyosikia hapo, kuna madai ambayo yametolewa na BBC. Imemuuliza mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdalla ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa na serikali ili kuwasaidia wafugaji hao.
Sisi tumeshaanza kuchukua zile hatua za muda mfupi, lakini intervention kubwa inafanyika. Bahati mbaya sana wafugaji ya kudumu kwenye wilaya Bagamoyo au Pwani, wao sio ishu kwetu wala sio changamoto, kwa sababu wanafuga kisasa ng'ombe zao, wana vibali, wanafuata taratibu. Changamoto kubwa, ukisikia hizo kelele unakuta ni wafugaji ambao ni wa kuhamahama. Sasa mfugaji wa kuhamahama huwezi ukamwekea permanent plan kwa sababu leo yuko hapa, kesho ukiamka hayupo, ameshaenda Morogoro.
Naam, sasa tuelekee mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo leo ni kumbukumbu ya miaka 25 tangu mauaji ya kimbari wilayani Fizi mwaka 1996. Mwandishi wetu Mbelechi Msoshi anaripoti kutoka huko.
Si ngoma za furaha, lakini ngoma za uchungu. Kwa mujibu wa waandalizi wa kumbukumbu haya ya mauaji, kuna zaidi ya miaka 28 sasa tangu mauaji haya yalitekelezwa, lakini haki haijatendeka. Raia wengi walikuwa wanakusanywa na kufyatuliwa risasi, wengine kufungiwa ndani ya nyumba na kuteketezwa moto. Baba huyu ambaye alikuwa na miaka 50 ameshuhudia ya kwamba watu waliomiliki silaha walijiri kijiji Mwadiga na kufungia zaidi ya watu 60 ndani ya nyumba na kuteketeza moto. Yeye alipona kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Sasa vile vitu vilipita kama walifanya mkutano huko, lakini vitu viliharibika na kisha pale tukatoka, hata basi yenyewe bado baliziko iko.
Profesa Obedi Nyamangyoku ni mmoja wa waandalizi wa kumbukumbu za mauaji haya.
Ni kujibia kwa appel ya chef de l'Etat. Alisema tuendelee kufanya kumbukumbu juu ya mauaji kusudi hii hali ya mauaji isirudie tena. Tasaidia kuleta amani juu mwenye alifanya vile anajua siku moya ataitwa mahakamani na anaweza akafungwe juu alifanya mauaji kiholela. Pia tunalalamika kusudi wale walifanya hivi waitwe mahakamani, na wakati wanafungwa wengine watakuwa na ile mawazo, wataogopa.
Aidha, profesa amesema licha baadhi ya wahusika na mauaji wanaendelea kusema ya kwamba tayari walipewa msamaha na viongozi serikalini, Lakini Umoja wa Mataifa uliomba kesi zifunguliwe tena upya.
ONU ishasema kukuwa ile banaita justice transitionnelle, ile yote massacres zilipitaka mbele banaweza zijuger wakati ya sasa. Sasa batajuger namna gani? Babitu wabione sasa buliwaka batu namna gani? Nani aliuwaka? Sasa kwa nini alifanyaka vile?
Roger Buhendwa, msaidizi wa mshindaji wa tuzo la amani, aliwakilisha Daktari Denis Mukwege. Ameeleza hapa mchango wa daktari huyu katika utafiti wa haki ya waathirika.
Hakuwezi kuwepo amani, yasema Dr. Mukwege, bila sheria. Ndiyo maana Dr. Mukwege anafikiri ya kwamba vita vyake, vita vya raia yote, vikiweza kupigana ili waliofanya mauaji na maafa, mauaji ya kimbare na maafa zote zilizofanyika raia yetu waweze kusimama mbele ya mahakama na waweze kujibu. Zaidi sana pia fanyike ratiba za justice transitionnelle, manake hawaweze kufikiria nguzo nne zaidi sana vetting, waliofanya mabaya wasirudie katika ngazi za uongozi. Hiyo itaweza kusaidia kuweza kuweka masilahi ya kudumu kwa ajili ya amani, kwani Dr. Mukwege anafikiri na ndio anasema mahali pote bila kutumikisha kabisa nguzo kubwa la sheria, amani ya kudumu haiwezi kuwepo Kongo.
Omer wa Bulakali, mbunge wa jimbo ya Kivu Kusini toka chama cha UNC, ana matumaini ya kwamba kuwekwa kwa wawakilishi wa waziri wa sheria na wa Denis Mukwege, koti maalum ya kusambisha wahusika na mauaji haya itaundwa haraka sasa.
Usituahidie barabara, hatuna nayo haja kwa leo. Leo tuna haja ya tribunal. Tutakapopata tribunal, tutatengeneza barabara zetu wenyewe. Hata Mheshimiwa Prix Nobel de la Paix naye pia ametupelekea hiyo sauti na imepanda tena juu zaidi. Ni kusema tunaendelea hatua kwa hatua. Tunaona leo ministre national wa justice ametumana delegation, lakini kwa hizo siku za mbele walikuwa hawafiki. Ni kusema sauti zenu na zetu zinaanza kusikilika mbali, ndiyo maana tuzipaze sasa zaidi, ili isimkamata tena muda mrefu tuweze kupata hiyo mahakama makuu ya kimataifa.
Makundi ya waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa mashariki mwa Kongo, huendelea kutekeleza vitendo vingi vya uhalifu, mauaji ya raia, ukiukaji wa haki za kibinadamu na utekaji nyara wa wafanyakazi wengi wa mashirika kutoa misaada. Mbele Chimsoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.
Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tuelekee Uganda, ambapo mwandishi wa vitabu nchini humo Kakwenza Rukirabashaija anaendelea kuzuiliwa na polisi tangu kukamatwa kwake siku ya Jumanne baada ya watu wenye bunduki kumvamia kwake nyumbani. Mawakili wake mpaka sasa wanasema hawajaruhusiwa kumwona tangu alipokamatwa. Hayo ni kwa mujibu wa wakili Aaron Kiza aliyezungumza na BBC hapo awali. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili kutoka Kampala.
Kwa mujibu wa wakili wa mwandishi habari na vitabu Kakwenza Rukirabashaija aliyezungumza na BBC, Eloni Kiza amesema mteja wake alikamatwa nyumbani kwake siku ya Jumanne usiku baada ya askari waliokuwa na silaha wamevalia nguo za kiraia kuvunja nyumba yake na kumwingiza kwenye gari aina ya drone kama inavyojulikana nchini Uganda. Zaidi, magari hayo yanatumiwa kwa walinda usalama hasa wanapowakamata watuhumiwa wa ugaidi na wapinzani wa serikali na kumpeleka sehemu ambayo haijulikani. Siku ya Jumatano tafuta katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi mjini Kampala walidokeza kuwa anashikiliwa na cha ujasusi, anaelezea Elon.
We looked for him around Kampala, around all police stations. Eventually, we established that Uganda was right.
Tumefuatilia karibu vituo vyote vya polisi katika jiji la Kampala, tukafahamishwa kwamba yuko katika kituo cha upelelezi cha ujasusi Naguru, karibu na Bukoto, kitongoji cha jiji la Kampala, ndiko aliko hadi sasa.
He was at the facility near PSU Naguru, the Bukoto Crime Intelligence Unit. So that's why and
Tunajaribu kuwasiliana naye kama tutaruhusiwa. Pia tunaomba jeshi la polisi limwachie huru bila masharti, kwani hawajatuambia anashikiliwa kwa kosa gani.
getting for his unconditional release. We have not been told why he's under arrest or detention.
Mpaka sasa haijulikani sababu ya kumkamata mwandishi huyo.
Wa habari na vitabu, lakini amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Yoweri Museveni. Hivi karibuni alimkosoa Rais Museveni na mwanaye ambaye ndiye mkuu wa kikosi cha jeshi la UPDF la ardhi, Luteni Jenerali Muhoozi, katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambaye wanamuhisi kumrithi baba yake alimuita mwenye chuki. Mshindi huyo wa tuzo ya mwaka 2020 katika kitabu chake alichoandika Greedy Barbarian kinachokosoa serikali katika vitendo vya ufisadi wa hali ya juu. Aliandika kwenye kitabu hicho na kukosoa baadhi ya viongozi wa bara la Afrika aliyowaita madikteta. Hii siyo mara ya kwanza kukamatwa na vikosi vya ujasusi. Alikamatwa baada ya kuzindua kitabu chake na hii ni mara ya tatu. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Jenerali Muhoozi jana ameandika kwamba hili liwe fundisho kwa watu wengine ambao wanafikiri watanitukana katika mitandao ya kijamii na kutoweka, kwa sababu tumewapatia uhuru wa kuzungumza, ni lazima wawe na kikomo cha kuzungumza. Matamshi hayo yaliwasha moto kwa mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake nchini Uganda, Daktari Stella Nyanzi, ambaye amemtaka Jenerali Muhoozi kumwachia mwandishi huyo bila masharti na kumkejeli kwa maneno mazito.
Naam, ni ripoti yake Isaac Mumena kutoka Kampala. Na sasa moja kwa moja mpaka Kigali, Rwanda. Mwenzangu Yves Bucyana yuko.